Mgombea ubunge katika jimbo la Kigoma Kusini mkoani Kigoma, Issa Kashakari, jina maarufu Kandahari, kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, amesema kuwa atahakikisha changamoto zinazoikabili jimbo hilo zinapatiwa ufumbuzi. Kauli hiyo ameitoa leo 27 Agosti 2025 baada ya mgombea huyo kurudisha fomu ya serikali, ambapo mgombea huyo aliteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kupeperusha bendera katika jimbo hilo la Kigoma Kusini.
Tuna changamoto ya wilaya yetu ya Uvinza, hususani miundombinu. Kwa mfano, wilaya ya Uvinza ni wilaya ina jiografia ngumu sana. Kutokea Simbo kwenda Karia tuna kilomita zaidi ya 280. Na ile kilomita 280 haina lami, lakini vile vile tuna mto Malagarasi, hatuna daraja. Wakina mama wanapata tabu, lakini vile vile watu mbalimbali kutoka kule kusini wanapata shida kubwa sana. Kwa nitahakikisha nakwenda bungeni kuhakikisha kwamba natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hususan kwenda kuomba tupatiwe barabara ya lami, lakini vile vile na daraja ya mto Malagarasi. Lakini si hivyo tu, kuna swala zima la elimu. Swala zima la elimu nitahakikisha kwamba mimi kwanza ni mdau wa elimu. Yote mnafahamu mimi ni mdau wa elimu, nina shule mbili ambazo nazimiliki. Kwa hiyo mimi pia napenda elimu vile vile. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba katika wilaya yangu, wilaya yetu ya Uvinza, tunakwenda sambamba na masuala ya elimu. Watoto wasome, lakini tuwapatie elimu iliyokuwa bora. Lakini si hivyo, tuna jambo la kilimo. Wilaya ya Uvinza ni moja ya asilimia 99 watu tunategemea kilimo. Kwa hiyo tuna swala la mbolea, nitahakikisha kwamba mbolea zinafika kwa wakati, lakini mimi kama mbunge, endapo nitapewa ridhaa ya kuwa mbunge, nitahakikisha kwamba natoa mikopo ya mbolea kwa asilimia fulani ili kuwanusuru wakulima wa wilaya yetu ya Uvinza.
Nikiripoti kutoka hapa katika jimbo la Kigoma Kusini mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.